Andika ujumbe huu, mheshimu kwa mali zako. Mheshimu Mungu kwa mali zako. Sasa hili ni agizo, ni agizo. Tumeagizwa hivyo kwamba tumheshimu Mungu kwa mali zetu. Nizungumze habari ya kumheshimu Mungu kwa mali zako. Hebu andika mbele kidogo, hata kama ni kwa herufi ndogo, kupaua kanisa. Maana ajenda kuu leo ni kupaua. Sasa mheshimu Mungu kwa mali yako. Kwa namna gani? Kupaua nyumba ya Mungu. Kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na mstari wa 9. Mungu kwa mali zako. Nataka nikukumbushe jambo muhimu. Mheshimu Mungu kwa mali zako. Mheshimu Mungu kwa mali zako. Sasa hili ni agizo, ni agizo. Tumeagizwa hivyo kwamba tumheshimu Mungu kwa mali zetu. Nishukuru pia kwa ajili ya wanaitwaje kweli hawa wanaochukua nani? Wanaitwaje? Media Group. Asante sana. Na kazaneni. Mama alipoiona ile ya wiki gani ile, akasema huyu aliyekuwa anachukua picha hapa lazima nije nimpe zawadi. Kwa hiyo uliyechukua lile somo lile la kuona mbali kama tai, kuna zawadi yako kwa mama ipo.
Amina.
Kwa hiyo ipo mzee, utafata. Sijui nani na situpieni. Na mafundisho mazuri yatupieni kwenye WhatsApp na kwenye YouTube. Ndio tumeanza kutembea kwa namna hiyo. Nizungumze habari ya kumheshimu Mungu kwa mali zako. Hebu andika mbele kidogo, hata kama ni kwa herufi ndogo, kupaua kanisa. Maana ajenda kuu leo ni kupaua. Sasa mheshimu Mungu kwa mali yako. Kwa namna gani? Kupaua nyumba ya Mungu. Kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na mstari wa 9. Mithali 3 mstari ule wa 9.
Nitasoma Kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na mstari wa 9.
Ndio. Ndio.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mstari wa 10.
Ndio.
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Basi. Rudia tena mtumishi wa Mungu. Rudia tena.
Mheshimu Bwana Mungu.
Mheshimu Bwana Mungu kwa mali yako
kwa mali yako, na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Na kwa malimbuko ya mazao.
Ndipo ghala zako,
ndipo ghala zako
zitakapojazwa kwa wingi,
zitajazwa kwa wingi. 10.
Na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Na mashinikizo yako yatajaa divai mpya. Basi nianze kwa kusema hivi. Unapotoa kwa Mungu, usitoe kwa sababu umepangiwa. Unapokuwa Usitoe kwa sababu umepangiwa au umelazimishwa, au wakati mwingine nisipotoa hivi watu watanionaje? Ukitoa kwa namna ile utachelewa sana kuziona faida za utoaji, kwamba mazingira ndiyo ya kupelekee kutoa. Kwa namna gani? Kwamba nimepangiwa. Sasa nimepangiwa, yaani huna namna yoyote, nimepangiwa, nitafanyeje? Basi nitoe tu. Au wakati mwingine unatoa kwa sababu ya watu waliokuzunguka, hivi wakijua sijatoa watanisemaje, watanionaje? Kwa hiyo kwa sababu ya mazingira hayo unaamua kupambana, nitoe basi. Au wakati mwingine unatoa kwa sababu umepangiwa. Na wakati mwingine hii huwa inaenda mtu anaanza na kulalamika. Sasa watu pangie, wanaona mazingira mimi yako hivi, kwanza mimi niko 1 2 3, mimi iko hivi na hivi. Sasa wanatupangia tu, hata watuulizi. Lakini mwisho wa siku unatoa. Sasa nisikilize. Na maneno machache sana na vitabu vichache sana. Vitabu vitatu tu tunamaliza. Nataka nikueleze, mheshimu Mungu kwa mali zako. Kumheshimu Mungu, andika. Kumheshimu maana yake, kumheshimu Mungu kwa mali zako maana yake ni hii, ni kutoa kwa furaha. Unatoa kwa furaha ili kutimiza kusudi la Mungu kwako. Huko ndiko kumheshimu Mungu kwa mali zako. Kwamba unapotoa kwa furaha, unatoa kwa uhiari, unatoa kwa utayari, unatoa mali zako tena ukiwa umefurahia kabisa. Huko ndiko kumheshimu kwa mali zako. Kwamba unapotoa kwa furaha, unatoa kwa uhiari, unatoa kwa utayari, unatoa mali zako tena ukiwa umefurahia kabisa. Huko ndiko kumheshimu. Unafanya vile kwa sababu unataka ulitimize kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu, ndugu zangu, leo hii katika kanisa hili la nyumba ya mkate ni hili, ni kumpaulia Mungu nyumba.
Amina, amina, amina.
Yaani huu sio wakati wa kubarikiwa wewe, sio wakati wa kununua gari wewe, sio wakati wa kufanya hivi wewe. Ni hivi, Mungu kusudi lake leo ni hii hekalu. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 13:36. Alafu una haraka gani? Kwa sababu gani? Unajua wewe maliza kazi hii. Ukimaliza kazi hii, Mungu huwa ana double anointing. Wala Mungu, nakueleza kweli kabisa, wala hana furaha na kile kitu ambacho utakifanya leo wakati unaona nyumba yake inaharibika, inakaa katika hali dhaifu namna hii, alafu unapita pale unasema Bwana Mungu amenifanyia hivi 1 2 3. Ni kufurahisha, lakini ukitaka uguse moyo wa Mungu ni jengo hili.
Alafu nawaambia siku zote, tumefikia mwisho, tumeshamaliza habari ya ukuta. Sasa hivi ni kuezeka nyumba yake. Tukishaezeka nyumba yake, tumeshamaliza kila kitu. Mambo mengine ni ya finishing. Nimeshuhudia watu wengi wamekuwa hata akimaliza kuezeka nyumba yake anahamia humo ndani. Tena anasema mambo mengine si yatakamilika ndani kwa ndani, mambo mengine ya lipu sijui na manakshi kuweka rangi yatafanyika ndani, yumo ndani tayari. Kwa hiyo jambo lililo kuu kwa Mungu, ndugu zangu, ni kumpaulia nyumba. Sema amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:36 inasemaje, mtumishi wa Jehova?
Soma.
Ndio.
Kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Sawa. Basi. Ndio. Nataka nikwambie nini, mtumishi wa Mungu? Lipo kusudi Mungu la kwa nini Mungu amekuokoa. Lipo kusudi. Challenge kwako, unaweza ukawa hujui sana nini kusudi la Mungu kwako. Ndio maana tunaweza kupita vyovyote, tunaweza kuingia katika hali ya aina yoyote, watakufa wengine, wewe haufi. Unapokuwa umesalimika, ujue lipo kusudi la Mungu ambalo Mungu anataka kulitimiza. Ukishalitimiza, mtumishi wa Mungu, ndipo unalala. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Inaeleza hivi, Daudi wakati wa kizazi chake akatimiza lile kusudi la Mungu. Kila ambacho Mungu alitaka amfanyie akafanya. Alipolimaliza kulitumikia shauri, ndiyo maana hatufi, hatuwezi kufa, kwa sababu kama wewe ni mtu ambaye unasimamia kusudi la Mungu, hauwezi ukafa. Tumeimba hapa, ingawa shetani anaweza kututesa, lakini hatuwezi kufa. Kwa nini? Liko shauri la Mungu juu ya maisha yako. Sema amen. Liko shauri la Bwana, liko shauri. Ndiyo maana nadiriki mimi kusema hivi, sifi, sifi, siwezi kufa. Alafu natembea bila mashaka. Kwa nini? Kwa sababu liko shauri la Bwana Mungu. Na nimekuwa nikizungumza na kuambia, wala msibabaike na uchache huu. Yaani uchache, siku tumepaua nyumba hii, huwa nawaambia idadi yenu hii ndio kwaya ambazo zitakuwepo. Na yasema haya mtayathibitisha. Sema amen. Thibitisha. Ndio maana mabawa haya mawili ya jengo hili wanakaa wana kwaya.
Amina.
Na yasema haya, mkija kwanza kuyaona utasema Baba aliwahi kuzungumza
Amina.
kabisa. Na kuna vitu hata jana namwambia mama, kuna vitu baada ya kupaua hapa nitaanza kuzicut off, kuvipunguza. Itakuwa ni nyumbani kwangu, ni ofisini, ni kanisani.
Amina, amina, amina.
Kwa nini? Liko shauri. Mimi nalijua, naikumbuka sauti ya Mungu nikiwa Tabora, akaniambia, nikashangaa, nimekupaka mafuta kwa kazi hii. Nimelala nikaona. Alafu ni ajabu kweli, ni ajabu kweli. Nikajiona mimi manga hivi, niko mbele ya kondoo, halafu nimebeba zile fimbo za kizee zile zina mkunjo, zile za mkwaju zile, halafu natembea, kondoo wengi wananifuata. Hiyo siwezi kuisahau. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndiyo maana shetani anaweza akafanya vyovyote vyovyote, Mimi nitasalimika tu. Kwa nini? Kuna kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Litimize kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu kwa wakati huu wa sasa ni kupaua, wala sio kununua music system. Kwa sababu hata mimi leo ungeniletea, uniletea ma drums leo, nakueleza kweli, mchungaji, nimeleta drums, nakwambia mwanangu, si ungeniuliza, si hizi hela hii si ungeipeleka kwenye bati jamani?
Amen.
Hujafanya dhambi, umefanya vizuri sana, lakini sasa hivi Mungu anataka, sasa hivi anataka nini? Bati sasa hivi jamani, amen.
Amen.
Kanaongea na mzee wangu, mzee Malashi, tunaongea ongea, kasema yani tukipata hela kabisa tununue uwanja. Tunaona mzee, yani sasa hivi ni hijengo sasa hivi.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ndiyo kusudi la Mungu sasa hivi. Mtolee Mungu kwa kiwango kile ambacho tumekubaliana, sio mtu anze kulalamika. Na kwa bahati nzuri sana tukawa tumeweka pia na namna, baada ya kuahidi, baada ya kupangiana, tumeweka pia na vitu vya kukusaidia. Tumeweka kila mtu 250,000 kuanzia, lakini kuna vitu vya kusaidia katika 250,000 hii. Tukienda vile tumefanya hesabu vizuri, tutafika mahala pazuri, hata kama sio kumaliza, lakini tutakuwa na mwanzo mzuri. Kwanza kila mmoja tukimaliza hivyo, maana yake huyu bwana wa kwanza kuchomelea, hata kama ingetokea pa tukamaliza leo hivi, wiki ijayo yeye bwana yuko tayari anasubiri aanze kazi, anaanza kazi. Ingieni kufanya hivyo. Mheshimuni Bwana Mungu, mheshimuni Mungu wenu kwa mali zenu, ndipo anasema na ghala zenu zitaongezeka. Kinachotangulia kwanza kabla ya ghala kupanuka, anataka kumheshimu. Na kumheshimu kwa mali zako maana yake ni kutoa kwa furaha, ni kutoa kwa amani. Toa kwa furaha, pambana nayo hiyo, wala usinung'unike. Hatuna jela hapa. Wewe nipangie nini? Wewe pambana, pambana. Mungu sio Athumani, anaweza kusaidia. Wewe anza kwa uwezo wako huo huo. Nikamwambia simamisheni vitu vingine vyote. Kama una uwezo wa kuvibeba vyote sawa, maana kipimo 250,000. Una uwezo kubeba ya kwako ukabeba na 250,000 kwa wakati sahihi, hakuna shida. Lakini hauna uwezo wa kuvibeba vyote viwili, simamisha la kwako. Hiyo ni faida yako wewe.
Amina, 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 amina.
Anza kukimbiza, anza kuleta, unaleta 20,000, unaleta 30, unaleta hiki. Mwisho wa siku Mungu anakutokea, unaleta hata burungutu la hela, pa unamaliza. Unataka vitu vyako. Lakini kwa kufanya vile utakuwa umeonyesha kumheshimu Bwana Mungu wako. Sema amen. Bwana asifiwe. Mheshimu Mungu, mtolee Mungu sadaka kwa furaha na kwa amani. Nimalizie na andiko hili, Mwanzo 35 na ule mstari wa kwanza. Lete hela, lete hela, mfanyie Mungu. Na kwa nini tunamfanyia Mungu? Tumsikilize ndugu yetu mzee wetu Yakobo anasema nini?
Kitabu cha Mwanzo sura ya 35 na mstari wa kwanza.
Sawa.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko.
Ndio. Sawa.
Ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyokutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Sawa. Ndio.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Akaambia watu nyumbani mwake, ndio, toeni matabia tabia ya hovyo hovyo hayo yatoeni.
mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli,
Ndio. Ule mstari wa 3, tuondoke twende Betheli.
nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu.
Ndio. Basi. Rudia mstari wa 3, tuondoke.
Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyonisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ndio. Ndio. Basi. Mimi namalizia hapo. Sina maelezo mengi mimi. Ninachotaka nikukumbushe kumheshimu Mungu kwa mali zako. Mwenye masikio na asikie ambayo Roho analiambia kanisa hili. Yakobo akaianza safari kuelekea Padani Harani. Wakati anaondoka kwenda kwa baba, anatoka kwa baba yake anakwenda kutafuta mke. Aliondoka ni yeye tu, fimbo yake na kiatu chake. Nisikize vizuri. Kwa hiyo akaanza kutembea, akatembea toka asubuhi, mwishowe saa 10 za jioni, mwishowe saa 1, mwishowe saa 2, giza limetanda usoni pa nchi. Alafu akasikia uchovu, yuko peke yake. Akaona hivi, nilale hapa. Kwa hiyo akakaa hapo. Alipokaa, mara pia na usingizi na uchovu ule, kumbe pembezoni mwake kulikuwa na jiwe. Akaliona lile jiwe, akalichukua lile jiwe, halafu akaliweka kichwani mwake, akafanya kama mto. Akaweka kichwa chake pale, akalala. Kwa nini amelala? Anausubiria usiku upambazuke. Wakati amelala, usingizi mzito kamjilia, Bwana Mungu akamtokea. Kwanza akaona mbingu imepasuka hivi, halafu akaona imejengwa ngazi ndefu ambayo imekita chini, imekita mpaka mbinguni. Halafu anaona malaika wanapanda na kushuka, wanakuja kwake, wanamhudumia, halafu wanaenda huko. Mwisho wa saa akaamka. Alipoamka akasema, bila shaka hapa Mungu yupo, na hapa nafikiri hapa ni lango la mbinguni, kwamba Mungu anatokeaga hapa, anashuka duniani, anashukiaga hapa, anashuka hapa. Maana aliona ngazi ya kupandia Mungu ameiona. Sasa akaweka neno hili, Mungu, najua uko hapa. Kwanza hili jiwe hili ambalo nimelilalia hili, naweka alama. Kama utanilinda huko ninakokwenda na ukanifanikisha kabisa mambo ambayo ninayaendea, ukanipa chakula, ukanipa na mavazi, nitakuja kurudi kwenye jiwe hili, nitajenga hekalu.
Mungu utanifanikisha, 1 ya 10 nitakupa wewe. Alipomaliza vile, akamimina mafuta ambayo ni ishara ya Roho Mtakatifu, halafu akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekwenda mtumishi wa Mungu, akaenda na mkono wa Mungu. Mungu akamtajirisha, akamwinua. Ulipowadia wakati wa kurudi nyumbani kwa wazazi wake kwao, akarudi na familia kubwa, akarudi na mali nyingi. Sasa amekaa. Baada ya hapo ndipo tumesoma ile 35 mstari wa kwanza, Mungu akamtokea akamwambia hivi, Yakobo, nenda kule Betheli, uende ukanijengee madhabahu kwenye lile jiwe lile. Nenda. Biblia inasema akawaambia ndugu zake, akawaambia familia yake, jamani, jiandaeni, jitakaseni, badilini nguo zenu, badilini tabia zenu, twende kwa Mungu. Ule mstari wa 3 akamwambia, haya, tuondokeni tuende nikamjengee Mungu madhabahu, yule aliyewahi kunisikia wakati wa shida yangu, nikamjengee nyumba yake. Niende nikamfanyie. Aliyewahi kunisikia, aliyewahi kuwa pamoja na mimi wakati wa dhiki kuu, aliyewahi kuniokoa na mateso, huyo Mungu huyo niende nikamjengee nyumba.
Amina.
Ni nini watumishi ambacho nakizungumza mchana huu? Naomba Mungu akusaidie umheshimu Mungu kwa mali zako. Watu wengine wanashindwa kumfanyia Mungu yule aliyemtetea, yule aliyeonekana wakati wa shida yake, wanashindwa kumtendea Mungu kwa sababu hamheshimu Mungu kwa mali zake. Pesa inamuuma, mali inamuuma, anakumbuka kabisa kuna wakati aliingia kwenye shida, halafu Mungu akamsaidia kwenye shida hiyo, halafu Mungu akamtendea mambo makuu. Leo yeye hawezi kuachilia mali zake. Hapana. Suleimani anasema mheshimu Mungu wako kwa mali zako, mtolee Mungu. Tunapojenga, ndugu zangu, hekalu hili, kila mmoja akumbuke yale ambayo Mungu amemfanyia. Kuna mambo Mungu amekufanyia, kuna vitu Mungu amekufanyia. Nikiwakumbusheni hata wakati wa Ijumaa, ndugu zangu, dunia nzima tuna miaka miwili mitatu hapa tuliingia kwenye shida. Sijui kwa nini wewe hukufa.
Ili nipaue.
Eh?
Ili nipaue.
Oho, good. Tumpige makofi mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kuna watu very important walikufa. Na mkumbuka mtumishi wa Mungu mzuri sana, alikuwa anaitwa Bishop Mitimingi. Alitandikwa na hiyo COVID. Na mkumbuka mtumishi wa Mungu Lwakatare, ana kanisa kubwa, ana maono makubwa, anafanya vitu vikubwa, lakini ikamtandika COVID. Ila wewe ukasalimika. Nakumbuka mchungaji wetu mmoja wa hapa Maganzo hapa, ilimtandika COVID. Tulienda kumzika, tumeenda kumzika, kila mtu tumejifunika hivi. Kaka yake alikuwa daktari hapa kwa Ndoto, na akawa anaeleza, anasikitika, anasema COVID hii imemuua ndugu wangu kabisa.
Wewe uko salama. Na kama Mungu amekuokoa wakati wa shida ngumu kama ile, unashindwaje leo kumpelekea Mungu sadaka? Daudi anasema, anaiambia familia yake, jamani, familia yangu tuondokeni, twendeni kule Betheli kwa Mungu yule aliyewahi kunisikia wakati wa shida zangu, tukamjenge nyumba, tukampaulie, tukajenge madhabahu yake. Wewe hauwezi. Kitu gani? Ni moyo lako limekamatika na mali. Huwezi kumheshimu Mungu eti kwa mali zako. Kumheshimu Mungu kwa mali zako maana yake ni kuwa tayari hata kutoa mali zako, kutoa fedha yako kwa ajili ya kazi. Unapokuwa unafanya vile, unakumbuka wema ambao Mungu aliyokufanyia miaka miwili mitatu nyuma, amekufanyia wiki mbili zilizopita, amekufanyia mambo makubwa. Simkumbuke Mungu. Mbona tumepoteza watu muhimu? Kipindi kile tuliogopana wote, tuliogopana wote. Hata nimekuita njoo nikuombee, na unakuja kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo muombewaji ana hofu, na yeye muombeaji na yeye tulikuwa tunainua mikono hivi, Baba mponye mtu huyu. Sikumbukeni. Nikamwambia, lakini Mungu akatusaidia. Sema amen. Sasa Yakobo anasema, anaiambia familia yake, ule mstari wa 3, tuondokeni twende Betheli kwa yule Mungu yule aliyenisikia wakati wa shida yangu, alafu akawa pamoja na mimi, tukamjengee madhabahu huko. Wewe Mungu alishawahi kukusikia kwa jambo gani? Ndio maana mimi sifanyi mchezo hapa. Hata mngegoma wote, nitampaua huyu jengo huyu. Hata kama muda unaweza ukarefuka, muda ukarefuka, lakini anapauliwa.
Amen.
Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu nakumbuka huyo Mungu, rudia sentensi hiyo, huyo Mungu ambaye alinisikia wakati wa dhiki yangu. Kila mtu kumbuke. Alafu unapewa 250,000 kana kuchanganya akili, kana kufanya wakati mwingine ibada zako ziwe za shida. Mungu aliyekusikia kabisa wakati wa dhiki yako. Ndio maana nimeuliza, hivi wewe kwa nini ukuondokaga? Amejibu mtumishi wa Mungu, mimi nilibaki. Anasema yeye nilibaki kwa sababu ya kazi hii. Very good. Karibu mtumishi wa Bwana. Mstari wa 3.
Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ndio. Alafu basi. Sasa wewe unadhani unatoa mahela hivyo, unatoa mahela hivyo, utayatoaje mahela hivyo wakati hauoni chochote ambacho Mungu amekufanyia? Lakini kwa mtu yule ambaye ameona Mungu alichomfanyia, ataachilia kwa moyo wake wote. Kuna watu wengine yuko tayari atakwenda kuomba mkopo, lakini afanye kazi ya Mungu, maana anakumbuka hivi ya kwamba namfanyia Mungu ambaye aliniona wakati wa shida yangu. Wala hawezi kurejea nyuma. Hata mimi wala siwezi kurejea nyuma. Kinachonifanya mimi leo niwe tayari kwa namna yoyote kumfanyia Bwana, maana nakumbuka fadhila zake, nakumbuka wema wake, nakumbuka Mungu aliyenisaidia, nakumbuka Mungu aliyenitetea, nakumbuka na mheshimu Mungu kwa mali zangu. Sio ni shida, sio ni tatizo, maana aliyeniokoa wakati wa dhiki yangu si huyo ndio nimfanyie madhabahu.
Amina.
Unaona shida?
Unaona shida? Okay, hauna uwezo sana wa kuipata hiyo hela. Huna hata uwezo, na Mungu amekujalia afya, una miguu. Huwezi ukaizungusha ile fomu. Ni hivi. Mimi nawashangaa baadhi yenu. Eti unaona aibu. Unaona aibu kabisa kwa ajili ya Mungu. Kama leo unashindwa kubeba alama chapa yake Mungu kwa mataifa haya, utaweza kwenda stendi wewe? Kwenda kuhubiri? Utaweza kwenda hata hapa wapi hapa Istembezi na spika yako moja ukahubiri, utaweza? Kama leo unaona fedheha kumpa mtu fomu, alafu mimi najieleza. Huzungushi fomu kwa sababu ili upate hela ya kumpeleka mtoto wako shule, sio kweli? Huzungushi fomu kwa sababu eti unataka pengine ujenge nyumba yako. Nazungusha fomu hii, nawapa watu fomu hii, nataka tumjengee Mungu nyumba yake. Basi. Alafu unaona hiyo. Unaona fedha. Na kuna watu wametimua mbio. Unaniambia binti yangu Makatherine, niseme na hivi haipo ndio nzuri kabisa. Anasema kaka yangu yani namuomba Bwana hivi ameshindwa kwa sababu kuna jambo limejitokeza tu kidogo, tumeongea naye kwamba leo nilikuwa naingia kwa uzito, nimejaza ile fomu ile. Kwa hali ambayo nimekuwa nayo, kwa namna ambavyo namna gani gani sijui, lakini mpaka leo nilikuwa nimejiandaa na leta shilingi 70,000 na fomu nyingine ina hela hizi. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Alafu wewe fomu yako wewe ina 2500. Namba moja umeweka 50,000. Wewe mwenyewe huna 50 hiyo. Wewe mtu wa namna gani wewe? Hivi umedhamiria kweli wewe? Umeweka 25,000. Wanne. Yaani ni wiki nzima hivi wewe umeona watu wanne. Unaona aibu kwa Mungu huyu aliyekuokoa kabisa. Amekuponya na COVID. COVID. Kina mzee Marashi, Mungu aliwasaidia. Mimi niwaambie, COVID tena ilikuwa inawapiga sana wazee. Kwa nini? Si wazee. Si immune imepungua, sio jibu lake tu. Unavyozeeka immune inapungua. Kuna kanchi fulani nimekasahau, tulikuwa nakaona kwenye ni hivi, ilifika mahala walichoka kuzikana. Kwenye manispaa ikawa na lori la kutembea linaokota mizoga ya watu. Na wanawatupia wapi unajua? Wanawatupia kwenye bahari. Inafika mahala bahari inavyojaa na kupwa hivi, inavyojaa na kupwa namna hii. Ni miili ya watu inazonga zonga. Hiyo ni miili, sio mizoga ya ng'ombe, ni mizoga ya binadamu. Mizoga ya binadamu. Alafu wewe unafanya mchezo kumwezekea Mungu nyumba yake, aliyekuokoa, aliyekutetea wakati wa shida yako. Unaona shida. Mimi na wito mmoja, mjengee Mungu nyumba, mpaulie, mheshimu Mungu, lete fedha, pambana, tuondokeni twende. Kila mtu aiambie familia yake kama alivyosema Yakobo, tuondokeni twende Betheli, kula ambako Mungu alinisikia na akawa pamoja na mimi wakati wa shida yangu. Tukamjenge madhabahu. Sema amen. Inuka kwa miguu